Yo, karibuni watazamaji, unatazama Gucci Wambura TV, ndo TV yako ya kijanja na kuletea habari moto moto. Ya bila kupoteza muda, kipindi kinaanza. Niko na msanii wetu leo anaitwa Jayvan B kutoka AWC Ayawe. Ya namkaribisha Jayvan C hapa, karibu bwana ndani ya nyumba.
Niambie vipi?
Sasa vipi?
Kama kawaida.
Ya siku nyingi bwana.
Ah, nipo tu natulia.
Tokea miezi mitatu iliyopita.
Mm.
Ya sisi tulikutana wapi kule, kama wapi tulikutana kule hivi kule ya town hivi ya niliongea naye vingi tu.
Ah, sehemu za town, jiji hapo, yeah. Yeah. Mm.
Vipi wana habari za muziki zinasemaje?
Ah, habari za muziki kweli, alhamdulillah, muziki unaenda sawa na hapa tupo hapa. Na kwanza kabla ya kuongea mambo ya muziki, nashukuru sana kuja kwenye kuniita kwenye media yako kwa leo, ambapo niliposikia sana kwamba ina promote sana, nikasema ah, hii ndo bahati kwangu nije ni kutafute. Kwanza kile kipindi tulikuwa tulikutana tukaongea mengi, so leo nataka ndo tuzungumuze vizuri na yeah.
Ya because watazamaji wanapenda kukufahamu zaidi, jina lako, unaishi wapi na kazi unayofanya muziki, aina muziki gani unafanya?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah, kwa jina langu naitwa ni Jayvan B, natokea kundi la AWC Ayawe nchini Burundi hivi, lakini muda huyu sipo nchini Burundi, nimesafiri kidogo, nipo kusini mwa Afrika. Mm.
Ya vizuri. Sasa kabla tujaenda mbali hapo, umesema ni unatokea Burundi na muziki unafanyia South Africa.
Mm. Mm.
Je, unaonaje kuna changamoto gani unazipata hapo, kwa sababu Burundi South Africa ni kuna distance mbali kidogo, kwa sababu South Africa wanaongea lugha yao na wewe sijui unaimba lugha gani muziki wako?
Mm. Ah, kweli changamoto lazima nizipate kwa sababu unajua unapoimba kwenye lugha ambapo watu hawaelewi na ukiangalia ambapo na watu wanaoelewa ni wachache sana. So changamoto zipo. So lugha ambapo napenda kuitumia sana inakuwa ni Kiswahili na Kirundi. Pia nachanga na lugha unakuta natia hata Kiingereza yeah. Yeah.
Ya ni vizuri.
Ili ni watu waendelee watu ambapo hawasikii lugha yetu inabidi wasikie hata mambo madogo ya Kiingereza mle. Yeah.
Sawa sawa. Na muziki unaofanya ni Bongo Flava, dance na muziki aina gani?
Mi nafanya muziki hiyo ni R&B, Afropop, yeah.
R&B ya.
Yeah.
Ya na vipi kutoka na vipi wasanii wa Tanzania unawaonaje kwanza kiufupi?
Ah, kwa kifupi kweli wasanii wa Tanzania ni moto. Yaani ukisikia moto mimi nakwambia kweli ni moto. Na ukiangalia jinsi wanavyokuja kweli ni moto, kweli ni moto. Eh.
Ya sorry. Ya okay, na sasa msanii gani unamkubali sana pale Tanzania?
Ah, kwa wasanii wa kileo ama wa kizamani tuseme legend.
Ya wasanii wote tunaona wewe.
Ah, mimi nikienda kwa ma legend kuna wakina kwenye hip hop kuna ule nani nani hivi mbunge nani Afande Sele, kuna wakina Professor J, kuna wakina Juma Nature, kuna wakina, tukienda kwa wasanii ambapo ma legend kidogo ambapo wakina Alikiba, wakina Diamond Platnumz, wakina Mbosso wale, wakina nani Konde Boy, umeona Konde Gang, yani na wengine wapo wengi ambapo ni sio malegend wa zamani, yani ni malegend kwetu.
Yeah. Nani ya. Oh, ya. So sawa sawa.
Yeah.
Sasa chingine, ndugu watazamaji wangetaka kujua labda mziki wako labda una manage vipi, kwamba una manager, kuna mtu anakusimamia kazi zako au wewe mwenyewe unajiendesha katika kimziki?
Mm. Mm. Ah, katika kimuziki bado sijapata manager, ambapo naona leo ndo na push muziki, so sijapata manager, ni mimi mwenyewe binafsi. Yeah, ni mimi mwenyewe binafsi.
Sasa ya endapo atatokea mtu ambaye atatokea mtu kudhamini mziki wako, uko tayari?
Ah, mimi niko tayari, sina tatizo kwa sababu hicho ndo mtu anakuwa na anachotafuta, kwa sababu ni ombi la Mungu hilo.
Ya sasa mfano unaofanya mziki South Africa, sasa inakuwaje sasa ule mziki wako unapigwa wapi yani?
Mm. Muziki wangu kusemesha kweli, maana hatuwezi danganyana, umeona. Muziki wangu unapigwa kwenye radio tofauti, radio tofauti ambapo zipo East Africa na South Africa bado, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyotakiwa, lakini sometime kuna show fulani ambapo nilifanya juzi kati, hiyo show ilinifanya na pata chance kidogo ya kupata njia ya kuingia kwenye radio ya South Africa, lakini bado viko kwenye tuseme kwenye vipimo.
Na kuna Kama miezi miwili iliyopita niliona katika page ya Instagram ya Fally Ipupa alikuposti pale, akakuandika pale. Akasema appreciate you. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka Fally Ipupa akakuposti akaandika appreciate you?
Yeah, Fally Ipupa ni kwa sababu alipenda nyimbo yangu. Nyimbo zangu alizipenda sana, na ukiangalia wengi nikisema kutoka East Africa Congo wanapenda nyimbo zangu kwa sababu nakuwa napenda kuimba kwenye sukisu, naimba kwenye rumba, naimba.
Sawa. Yeah.
So wengi waliposti, walikomenti sana kwenye nyimbo ambapo inaitwa Siowi. Yeah, walikomenti sana, na ambapo na leo na tunapozungumza kuna album nyingine naenda kutoa.
No. Sawa sawa.
Yeah.
Ya, na sasa South Africa uko na mke, una familia, una watoto.
Huku hakuna mke. Lakini unajua ya huku sina mke lakini mtoto niko naye.
Kwa hiyo ya, sawa sawa.
Niko naye, nina mtoto ya.
Ya, na Burundi?
Burundi niko single boy. Burundi sina mchumba, sikudanganya, Burundi sina mchumba, sina mke, lakini wazazi wapo kule.
Unawashauri nini vijana ambao sasa wako Burundi, wako Tanzania ambao ni new kama nao wanahitaji kuchipukia katika mziki? Unawashauri vipi kwa wasanii kama hao?
Mimi namshauri sana, washauri sana wasanii ambapo wanaotaka kuingia kwenye industry ya muziki wala wasiogope. Na kipaji inabidi, kwa sababu kipaji ni kinatoka kwa Mungu. Ukiona kipaji chako una uwezo wa kukiendesha, kitoe nje, usikae nacho. Umeona? Sikudanganya, mimi kipindi nilipoingia kwenye industry ya muziki, kipaji nilikuwa nakificha sana. Lakini nikasema kwa nini nifiche kipaji changu? Nilipokiweka nje, watu wakasema kumbe una kipaji. No. So mimi nawashauri sana watoe vipaji vyao nje. Unapokutoa vipaji vyako nje ndio unapopata hata watu wa kuelewa kweli wewe mtu gani, wa aina gani. Yeah.
Sawa sawa sawa. Ya, unajua sasa hivi kama Tanzania, kama makundi ya sasa hivi unakuta yani yako na mabifu mabifu, unaona kama vile unaweza kusema kundi fulani, kundi fulani, kwa sababu unakuta mashabiki wamebezi katika kweli kundi fulani, kundi fulani. Kwa hiyo unakuta ile makundi yako na bifu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo si una lipi la kuongea katika makundi, yani kwamba yako makundi ya muziki yako na mabifu sana kwa sasa hivi.
Mimi naweza nikaongea kuhusu bifu, na unapokuwa na bifu, na maana hiyo ni ibilisi. Kwa sababu inabidi ufanye kitu na roho yako, kwa sababu nyota yako ni nyota wewe yako binafsi, na sauti ni yako binafsi. So Mungu akikupa baraka ya kujua nyota yako, sio vizuri uende na chuki. Hata mtu akikukwaza, ndio kuna watu wakorofi duniani, lakini mkikoseania basi muangalie jinsi ya kuombana msamaha. Umeona? Sio mtengeneze beef, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii. Umeona? Ni kioo cha jamii. So wewe ukishajua wewe ni kioo cha jamii, halafu unaonyesha nyota mbaya kwa watu, umeona? So haiko sawa, umeona? So mimi naweza nikasema kwamba chuki sio kizuri sana, sio kizuri kwa msanii.
Ya kweli.
Yeah.
Ya, pamoja sana Gucci TV Wambura ndo unaangalia station yako ya kijanja. Tuko na msanii wetu hapa leo. Kama unavyoona, unaweza ka comment hapo, kadondosha comment yako kuhusu msanii wetu kutoka Burundi, kazi yake anafanyia nchini South Africa hapa Durban.
Yeah.
Ya, na unaweza kama ukatambulisha kama na Instagram mtandao wako, watu watakupata vipi katika YouTube?
Yeah. Kwenye Instagram ni Jayvan B, kwenye YouTube ni Jayvan B, kwenye TikTok ni Jayvan B, kwenye Facebook ni hivyo hivyo, yani kote ni Jayvan B, kote ni Jayvan B, yani kote social media zote ni Jayvan B, ambapo ukiandika pale inakuja.
Ya kote ya kote kote ni Jayvan B, Facebook unampata.
Yeah.
Sasa ndugu mtazamaji, tunafikiri tumefika mwisho. Ya, unaweza ukampata Jayvan B katika Facebook, Instagram, YouTube yake, majina yake kama alivyotaja. Usisahau kusubscribe katika channel yetu Gucci Wambura TV. Next time.
Yeah. Asante sana. Nashukuru sana kwa wasanii ambapo tuko pamoja kwenye njia ya kupambana kwenye muziki, na nashukuru sana kwenye mafans zangu, na nashukuru sana TV Gucci Mwambula, na nashukuru sana kwa wasanii kutoka Burundi nchini, wakina Legend na upcoming wote, wakina Fizo MT number 1, wakina Lolilo Simba, wakina Big Boy Jeshi, wakina wengi sana, yani wakina Levo Mtindo wote na wasaruti. Yani tuangalie jinsi ya kukomeza muziki, ya muziki tuukomeze kama kawaida, tuangalie jinsi ya kufikisha sehemu nyingine, level nyingine, kwa sababu umoja ni nguvu, ndio wanapenda kusema. Asante sana
Okay, sawa. Karibu tena bwana.
na nashukuru sana pia.
Sawa.